Habari gani Tanzania, leo ni siku nyingine ambayo natumai kabisa wewe ni mzima wa afya, mtazamaji wangu anayetazama muda huu. Mimi niseme kwamba kwa siku ya leo tupo kitofauti kidogo, ambako tumekuja kutembelea moja kati ya mabibi harusi au bibi harusi wetu ambaye tunaye siku ya leo bwana. Na leo tumeona kuja tupigane mastori tupate kujua mambo mengi zaidi kutoka kwake kabla ya kuingia kwenye ndoa, ilikuwaje kuwaje kukutana na shemeji. Mimi niseme kwamba tutege sikio, mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma kamera niko na mwanangu wa nguvu. Habari yako?
Mzuri.
Naitwa nani?
Riziki.
Riziki. Bila shaka Riziki, wewe ndio bibi harusi wetu wa siku ya leo.
Ndio.
Bwana, sawa. Unaweza ukatuambia kabla ya kuingia kwenye ndoa yako siku ya leo, kwa muda ambao mnakutana na mume wako siku hiyo, kwa mara kwanza unakutana na mume wako siku ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri tu.
Na mlikutana maeneo gani?
College.
Shuleni hapo. Bwana, labda tuseme mpaka kuingia kwenye ndoa yako, sawa? Baada ya kukutana naye shuleni, mkajenga ya kuyajenga, mwisho wa siku mkawa mmekubaliana kuoana, ilichukua muda gani labda?
Mwezi.
Mwezi mmoja tu. Kwa mjapenda ukawia kawia.
Hapana.
Bwana, sawa. Na kwa muda wa mwezi ambao mmeandaa ndoa yenu na leo imekuja kutimia, changamoto zilikuwa ni zipi?
Zilikuwa ni nyingi tu changamoto.
Ni nyingi. Bwana, sawa. Basi ningetamani kujua jambo moja. Changamoto kubwa ambayo kidogo ilikutatiza kidogo, mwisho wa siku ulitamani kabisa kuachana na mahusiano na mume wako. Changamoto hiyo ilikuwa ni changamoto gani?
Changamoto gani? Kulikuja mwanamke tu akakuja kuniambia niachane na mume wake. Ule ni mume wake, sio mume wangu. Nikaona acha tu nimwachie kwa sababu mimi sitaki mambo mengi. Nikataka tu nimwache lakini nikashindwa tena kumwacha.
Ukashindwaje sasa? Au mume wako ndo alikufuata akakwambia bwana yule alikuwa ni hivi na hivi, yule sio mwenyewe, wewe ndo nyonga mkali aini au?
Ndiyo, alikuja niambia tu ni ex wake ule. Ndio nikakubali.
Na mpaka leo mkafikia kuingia kwenye ndoa.
Ndio.
Ilikuwa ni sawa. Lakini tutamani kujua jambo moja. Aliyekuwa anakupa nguvu ya kusimama imara kwenye mahusiano yako alikuwa ni nani?
Dadangu.
Dada yako. Labda kuna siku ambayo uliwahi kukaa siku moja upo tu na mpenzi wako ukaamua kutoka na kwenda kumtambulisha nyumbani kwenu?
Ndio.
Wazazi walimpokeaje?
Vizuri tu.
Vizuri. Labda kuna jambo gani ambalo walilisema wazazi wako baada ya kumuona mchumba wako nyumbani kwako?
Walisema ako sawa, ni mtulivu. Bila vurugu vurugu. Ndio.
Sawa. Na siku ya leo umeingia kwenye ndoa au umeingia rasmi sasa kwenye mikono ya mume wako sasa ukiwa kama mke. Siku ya leo kwako ipo vipi au unajihisi kitu gani?
Najihisi furaha sana. Sikuwa nategemea.
Kwa tegemea. Bwana, sawa. Hebu tuambie kwanza jambo moja. Kwa wale ambao wameishatangulia kwenye ndoa, walikuwa wanakupa story gani kuhusu ndoa?
Wakaniambia tu ndoa na changamoto nyingi. Ishi na mume wangu tu vizuri kwa sababu ndoa.
Labda moja kati ya changamoto ambazo walikuambia, moja kati ya changamoto kubwa ilikuwa ni changamoto gani kubwa ambao watu ambapo kwenye ndoa walikuwa wanakuambia kuhusu ndoa zenyewe?
Walikuwa wananiambia ni mheshimu mama yangu mkwe na bwana wangu. Niwaheshimu.
Sawa. Lakini siku ya leo naona kuna sherehe ambayo ni kubwa zaidi. Sherehe hii pia hususan ya kwako. Lakini pia tumekuja kupiga story na wewe lakini hatujamuona mume wako hapa. Mume wako yuko wapi?
Alitoka huko.
Alitoka. Labda mume wako anaitwa nani labda ili watu wapate kumfahamu?
Morisi.
Morris ndio mume wako. Ilikuwa ni safi. Labda kuna mtu anaweza kajiuliza Morris ana sifa gani? Sasa ukiwa kama mke wake tayari, hebu tupe kwanza sifa za Morris.
Mume wangu mimi ni mzuri, ni mtulivu, anasikiliza watu kweli. Mume wangu hana bila vurugu vurugu.
Okay.
Mume wangu.
Sawa bwana. Na unawaambia kitu gani watu ambao hawajaingia kwenye ndoa muda huu?
Naambia nini? Apambane.
Wapambane.
Apambane na wachumba wao na waolewe.
Waolewe.
Mtu
Sawa bwana. Bwana mtazamaji, mimi nadhani maswali yote ambayo tumepiga naye hapa au kumuuliza, nadhani umesikia majibu yake. Lakini mimi niseme kwamba wacha tukapige story pia na mama mkwe ambaye ndio mama yake mkwe ambaye amemzalia mme wake bwana. Wacha tukapige naye Kwanza story tupate kujua mengi zaidi pia kutoka kwa mama mkwe. Bwana, mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa, bado tunaendelea na exclusive interview kwenye harusi hii. Leo upande wangu wa kulia hapa niko na Mr. Morris ambaye ndo baba harusi ambaye tupo naye siku ya leo hapa. Nadhani tumepiga story na bibi harusi, pia tunapiga story na Mr. Morris hapa ambaye ndo baba harusi, na pia tutakwenda kumalizia na mama mtu bwana. Kama nilivyokuambia, lakini hapa wacha nipiganie kwanza mastori tupate kujua mengi zaidi. Habari yako?
Safi.
Uko poa?
Yeah.
Bwana, mimi naona kwanza umependeza sana. Siku ya leo kwako unaisikiaje?
Ah, furaha sana.
Furaha sana.
Yeah.
Bwana, siku kama hii kwako ulikuwa unaitafakarije labda siku itakayokuja kutokea?
Yaani nilikuwa naipangia vibaya sana. Yaani kitu ikiwadia nitakuwa natumika vitu vingi sana.
Ndio. Okay.
Na imagine vimetokea sasa. Ndio.
Sawa, na pia tutamani kujua jambo moja kabla wewe kuingia kwenye ndoa yako hii, kulingana na tetesi za kitaa dhidi ya watu ambao wapo kwenye ndoa, ulikuwa unaambiwa ugumu kwenye ndoa ni upi labda?
Yeah, mimi sijawahi kukaa na watu wenye shaoa wakanishauria bado. Ila ni maamuzi tu nimejamulia.
Ndio.
Yeah.
Lakini kuna marafiki zako pia. Je, kati ya marafiki zako hakuna ambaye tayari yupo kwenye ndoa?
Hamna. Mimi ndo wa kwanza.
Hamna. Wewe kwenye crew yenu wewe ndo wa kwanza.
Yeah.
Bwana, safi sana. Lakini zidi ya majirani ambao nawasikia katika mtaa wenu huu wa A ya kwanza au AE, tetesi unazozisikia zinakuwa ni zipi labda kwa watu ambao kwenye ndoa ambazo pia zinakujenga, sometimes pia zinapelekea kukuvunja moyo, lakini umekazana na kusema kwamba lazima mimi nioe. Labda ni tetesi gani ambayo kidogo leo kuisikia na kukuvunja moyo muda mwingine?
Ah, tetesi zipo nyingi ila kuko moja niliwahi mablazi wengi washawahi kunishauria uteza oa dogo wangu, lakini wanawake hao wana mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Na katika maisha utaweza kuwa unamuoa huyo mke wako anakuheshimu wewe, ila kuja kumheshimu maza mheshimu.
Ndio.
Unaona, katika maisha ukimuoa mwanamke mpangie mikakati yako. Ndio hivyo.
Sawa. Na pia umeingia kwenye ndoa, tayari upo kwenye ndoa pia muda huu sasa umeingia kwenye ndoa, labda kwenye ndoa yako umejipangaje?
Ya, mimi sijajipanga ila nimeamua tu, wameshanitumikia kitu support.
Ndio.
Ya, kama washani support ndio na mimi sasa naona sasa hapa acha nijipange kitu fulani, nifanye hivi na hivi na hivi, maisha yataendeje.
Okay.
Ya.
Sawa, labda watu wangetamani kujua sherehe hii ni kubwa pia na yenye mvuto na inashawishi. Labda watu wangetamani kujua support ambayo imefanyika hapo, umesapotiwa na watu wangapi au na ni wakina nani na wakina nani labda?
Ya, nimesapotiwa na watu wengi sana bila zangu. Yaani nikianza kuwataja hapa tutakesha.
Ndio. Takesha.
Ya.
Lakini labda support kama hii ulikuwa unaitarajia itakuwepo au tu ndio hivyo imekuja kama surprise kwako?
Nilikuwa natarajia itakuwepo, kisa tunaishi na watu vizuri, ndio kwa maana nilikuwa natarajia.
Ndio.
Ya.
Lakini Mr. Morris, wewe kwa muda huu ambao upo hapa unajishughulisha na vitu gani?
Ya, mimi ni mwana idea.
Ndio.
Tena mimi najishughulisha na nani na wana mitindo nini.
Ndio.
Ya, ndo kazi yangu mimi.
Bwana, safi sana. Kwa hiyo labda mtu akiamua bwana, mimi nataka leo nivae nipendeze, eh? Akija kukuona tayari unamvisha vizuri anapendeza.
Sana tu nikiangalia nampangia nguo chapo.
Bwana, safi sana. Na kazi hii ulianza kuipenda toka lini labda?
Ah, toka kitambo sana, ila tu uwezo sikuwa nao.
Ndio. Kwa hiyo labda kuna changamoto yote ile ambayo ushakutana nayo dhidi ya hiyo talent ambayo unayo?
Ya, changamoto zipo nyingi sana.
Ndio.
Ya. Yaani changamoto zipo nyingi. Huenda nitakuwa napangia nguo zangu nitavaa hivi na hivi kuna shooting ya nyimbo fulani ya mtu msanii fulani. Kwa saa nyimbo nyingi za Balenciaga tupo tuna shoot. Unaona? Utakuta napangia nguo zangu fulani, ila majamaa wengine wananiambia hazikai. Hizo nguo hazikai hivi na hivi na hivi. Wananiponda moyo. Unaona? Anikatisha tamaa kiupande wangu.
Okay. Nimesikia umetaja Balenciaga. Je, ni hao wasanii ambao wanafanya kazi kwenye crew ya Vibration?
Ya.
Bwana, safi sana. Lakini siku ya leo unaniambiaje? Vibration itatua hapa au vipi?
Ya, sijajua sasa, ila watawadia, washaniambia watawadia hapa.
Okay.
Ya.
Labda kuna surprise yoyote ile ambayo unahisi labda atakuwa amekuandalia wakiwa kama masela au washikaji zako?
Ya, sijajua sasa. Sijajua.
Unajua?
Ya.
Bwana, safi sana. Mimi niseme kwamba nimependa sana. Na pia tutamani kujua jambo moja sana kutoka kwako dhidi ya mke wako ambaye Siku ya leo ndo anatoka nje. Sawa. Mimi naomba kwanza umsifie mke wako.
Ya, mke wangu ni mzuri. Ya, ni mzuri sana, nampenda. Ya.
Labda tuseme mke wako kwa jinsi unavyomwangalia, hivi dunia nzima kuna mwanamke mwingine mzuri kuliko yeye?
Ah, kivyangu mimi hakuna.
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 Ni wewe peke yako ndio umechota queen wa dunia nzima.
Ya.
Bwana ududu sana. Bwana mtazamaji wangu, huyo ndo Morris bwana, anakuambia kwamba mke wake dunia nzima yeye ndo mzuri na piskali kabisa yenye kuvutia. Na pia labda tuende katika kumalizia. Umeingia kwenye ndoa na watu pia wamekuona baada ya kusikia umeoa sasa. Je, hakuna mtu yote labda ambaye alifika hapa akakupa kama vile ushauri ili kuishi kwenye ndoa yako?
Wapo wengi sana.
Wapo wengi.
Ya.
Bwana sawa, tutamani kujua jambo moja. Ushauri mkubwa ambao labda wenyewe walikupa ulikuwa ni upi, labda ili mtu mwingine akisikia labda anaweza kujifunza kutoka kwako?
Ya, ushauri mkubwa ni kwamba kulikuja blaza fulani hapa akakuja kunishauria, dogo, umeachiwa mzigo. Na kama umeachiwa mzigo, wewe ndio mkubwa hapa na wewe ndio baba. Yaani mwanamke siku zote ni mtoto, hata kama na mama na ni mkubwa kwangu, ila mimi ni mwanaume. Ya, mimi ni mkubwa kwake siku zote. Wakanishauria kama baba yako amefariki, na amefariki sio kupenda kwa mtu, amefariki Mungu amempenda zaidi. Na kama baba yako amekufa, linda familia yako. Isiwe japo umemuoa mke wako, aje sasa watesa wadogo zako, familia yako, mama yako, kumkejeli sana, matusi ya dharau na nini. Ya, hiyo kitu kama kitatokea, kitanuma sana. Ya.
Sawa. Na labda tumalizie hili swali la mwisho. Sawa. Unawashauri kitu gani watu ambao saizi wanatarajia pia kuingia kwenye ndoa kama wewe? Unawaambia kitu gani ili wapate kukaa kabisa kwenye mstari uliokuwa umenyoka?
Ya, kuoa ni kujamulia. Utakuta mimi nimejamulia, wengine watajamulia. Na kama wengine watajamulia, waje tu. Karibuni, tunawakaribisha.
Kwenye ulimwengu.
Ya.
Ni safi sana. Basi mimi natamani tu utoe neno moja kwa watu ambao wamekusapoti zaidi ya kazi nzima hii ya sherehe kukamilika mpaka siku ya leo. Unawaambia neno gani?
Anawashukuru sana. Yaani sana, yani sijui hata niongea aje. Alafu kuna watu ambao nitawashukuru sana kinoma. Sijui kama katika maisha nitawasahau.
Okay. Basi ududu mwingi sana. Mama yake Morris hapa, tupate kujua mengi zaidi kutoka kwake. Habari yako mama?
Salama.
Usishike tu, nitakuwa nakushikia.
Haya, ah,
Hii ni kazi yangu. Sawa. Unaendeleaje kwanza na siku ya leo?
sisi hatujambo, tunafurahi tu.
Okay.
Mm.
Sawa. Labda siku ya leo kwako unaionaje kulingana na sherehe ambayo ipo mbele yako hapa?
Mimi naiona tu iko sawa tu, hata kwa sababu nina majanga, lakini Mungu amenisaidia nimepata mwelekazi.
Okay.
Eh.
Sawa. Changamoto ambayo ipo kwenye ndoa za siku hizi hususan hizi ndoa zetu za hapa kwetu katika mkoa huu wa Kigoma, zinakuja pia changamoto zinakuwa zieleweki, mara utasikia mama mkwe, mara mkwe. Sasa tayari umeletewa mkwe kwenye familia hii, ukiwa kama mama mkwe, unamleaje mkwe wako tofauti na wako wengine wanavyolea wakwe zao?
Mimi kama mimi nitaweza nikamlea kama vile mtoto wangu tena wa kwanza, labda yeye mwenyewe mwelekazi ageuke. Eh.
Sawa. Na ile siku ambayo unapewa taarifa kwamba mtoto bwana kaongeza familia, kakuletea mkwe, hiyo siku uliipokeaje?
Mm. Yaani hiyo siku nilihuzunika sana afu nikalia walai. Eh.
Sababu ilikuwa ni nini?
Nilihuzunika tu mimi mwenyewe, nilikuwa sina hela za kutoa mahali, lakini kwa sasa hivi nishafurahi. Eh.
Kazi yote imeisha, mahari kila kitu tayari.
Ndio.
Bwana, safi sana. Lakini siku ya leo nadhani ni siku nzuri pia, lakini tungetamani kujua sherehe hii imesapotiwa na watu gani au akina nani ambao wamekamilisha sherehe hii kuwa kamilifu kabisa?
Yaani sherehe hii inasapotiwa na dada mtu na washangazi mtu.
Okay.
Eh.
Sawa.
Hata baba mtu pia wapo.
Okay.
Eh.
Sawa bwana. Na baada ya sherehe hii kuna kitu gani kingine ambacho mnatuandalia mkiwa kama familia?
Subiri kwa.
Baada ya sherehe hii kuna kitu gani kingine ambacho mnatuandalia mkiwa kama familia?
Eh. Si baada ya sherehe tu, si vinaisha tu, kunakuwa vingine eh.
Kuna sherehe nyingine?
Tunasubiria kizaa tena tunaweka sherehe nyingine.
Bwana, safi sana.
Eh.
Na labda kwa jinsi ambavyo unavyoangalia ndoa za majirani au ndoa za watoto wengine wa majirani ambazo zinavyoendelea, na ukiwa kama mkwe tayari mkwe wako kashaingia ndani, sawa? Una kitu gani cha kumshauri ukiwa kama mama mkwe?
Mimi kama mimi nitamshauri cha kwanza asikuwe na marafiki wengi, kwenda kwa majirani usutwa ndo utaongezeka.
Ndio. Ndio. Okay.
Yaani akikuwa nafikiria kile kile nitamwambia anakubaliana na hicho.
Sawa. Bwana, safi sana. Labda siku ambao Morris sasa ambaye ndo mtoto wako alivyokuja kukutambulisha mkwe wako, akwambia mama, bwana huyu ndo mkwe ambaye nimekuletea umuone. Siku hiyo sijui labda ilitokea Morris akaja kukutambulisha mkwe wako
Hamna kunitambulisha.
au alikufanyia tu surprise?
Alimleta tu tena ilikuwa usiku. Na hiyo usiku hakuniita mimi, amemwita mama mdogo.
Ndio.
Mama mdogo ndo akaniambia njoo dada kuna habari huku. Nikatoka.
Okay.
Nikauliza kuna habari gani usiku? Eti kuna habari. Nikaingia, wakaniambia eti Morris ameoa. Ndo hapo hapo nilikuwa nimehuzunika, lakini kwa sasa hivi nishakuwa na furaha tu.
Okay. Sawa bwana. Na unawaambia kitu gani watu ambao tayari hawajaingia kwenye ndoa au ambao hawajawa na wakwe? Tayari wewe ushapiga hatua kuwashinda. Unawashauri kitu gani watu ambao hawajawa na wakwe kwenye familia zao?
Na wenyewe tu waombe tu Mungu awasaidie tu na wenyewe wawe na wakwe.
Bwana. Safi sana. Bwana mtazamaji, mimi niseme kwamba huyo ndo mama yake na Morris ambaye ndo baba harusi ambaye tunamsubiri mpaka muda huu pia tupigane mastori. Mimi niseme kwamba kwa leo tumeisha zetu hapa na mama yetu ambaye anatusapoti dhidi ya sherehe hii ambayo tunayo siku.